Banjuka imekutana na familia hapa maeneo ya ni mawasiliano hapa. Mimi nitaongea nao, wataongea changamoto zao wanazokutana nazo mtaani na tutawasaidia kama tunavyoweza. Kaka vipi?
Freshi dadangu, kama kawaida.
Shwari. Baridi?
Uhakika dadangu.
Umekula?
We dada, kula uhakika. Unaona kwa yaani kula ndo kama hivyo mdogo mdogo blaza, changamoto si unajua tena dadangu.
Mchana hapa hapo umekula nini kama leo?
Kama leo dada. Da, kwa leo dadangu uongo mbaya, sasa kukongopea dadangu. Mimi mchana sijala chochote. Ndo kwanza na force hapa road dadangu ili nipate chochote kile.
Hapa road unafanya ni shughuli gani?
Mimi hapa road dadangu naosha vioo.
Unaosha vioo vya magari.
Naosha vioo. Kwenye vya magari da.
Changamoto gani unakutana nazo kwenye vioo?
Changamoto ni nyingi dadangu, changamoto ni nyingi. Kuna ambaye mtu unaweza ukamfuata ukamwoshea kioo chake akakutukana. Kuna yule ambaye unaweza ukaosha akakupa hela. Kuna yule ambaye unaweza ukaosha asikupe. Changamoto ni nyingi dadangu.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi dadangu na miaka 22.
Umetokea mtaa gani na ilikuwaje ukaja Dar es Salaam?
Mimi dadangu ukisema mimi kwanza ni cha kwanza mimi nimetokea Tarime. Mimi ni Mkuria. Nimekuja Dar es Salaam 2012.
Amaia?
Amaiya kabisa, mura mangana kamili. Nimekuja Dar es Salaam tangu 2012. Nikuja hapa kwa ajili ya support ya babangu, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo baba akaamua kunitupa. Kwa hiyo nikaamua kujitafutia mimi mwenyewe maisha yangu mimi kama mimi.
Na mama yuko wapi?
Mama yuko nyumbani. Mama yuko hapana.
Wewe ndo unamhudumia au una ndugu zako?
Mimi ndo first born, mimi ndo kijana mkubwa. Kwa hiyo sasa mimi na wadogo kama wanne hivi, wadogo zangu wa kiume na wa kike.
Una wadogo wangapi nyuma? Wanasoma?
Kuna wengine ambao wameshamaliza, kuna wengine ambao wanasoma.
Mara ya mwisho umemtumia mama hela ilikuwa shilingi ngapi?
Mara mwisho uongo zambi kwa Mwenyezi Mungu. Mara mwisho dadangu, mimi sitakuongea uongo. Mimi sitaki kumtumia mamangu hela yote kwa sababu ukisema kumjua, yani masuala yangu mimi na mama, ndio ni mamangu, lakini ni kama vile siko naye, kama vile niko naye. Naweza nikasema kwa sababu gani? Kwa sababu mama muda wote da ni changamoto kwanza, yani ni vigumu kumpata kwa sababu mimi dadangu maisha yangu nimelelewa na bibi. Mimi sijabahatika kulelewa na baba, sijabahatika kulelewa na mama. Nimelelewa na bibi kizaa babangu. Nimelelewa na bibi kizaa babangu. Kwa katika maisha yangu kwa juu wangu wote nimelelewa na bibi. Kwa bibi ndo kila kitu, bibi ndo alikuwa ananifightia, ananihangaikia kusoma. Ingawa sema babangu alikuwepo, babangu mimi kaniacha tangu na miezi miwili.
Una elimu gani?
Mimi sasa hivi dadangu na elimu ya darasa la 7.
Naona mko wengi hapa sasa inakuwaje? Mnaishi kama familia, muda wa kula mnakula wote, mmoja akipata mnagawana, mnaishije?
Maisha hapa dadangu ni kama hivyo unavyotuona ninavyoishi dada. Yaani kwamba tuna umoja, tuna umoja. Yaani tuna umoja. Na mimi kama kakao mkubwa, kwa sababu kwa watoto wote waliokuwa hapo barabarani, mimi ndo kama kakao mkubwa. Pale wanapokosea na warekebisha, napoona wameenda vibaya na warekebisha. Kidogo kikipatikana, kidogo maisha yetu dada yetu, kitanda chetu kile pale.
Mnalala wapi?
Kitanda chetu ni kile pale, tunalala pale usiku. Ingawa sema watu ndo hawapendi tu tulale pale, lakini hatuna jinsi, hatuna maisha ya kukaa dadangu.
Hamna siku labda mmekabwa, mmepigwa?
Hamna kusema kukabwa, kusema kupigwa, hamna, kwa sababu kuna mablaza ambao wanaturespect hapa. Kwa sababu mimi sikudanganya dadangu, sisi tunaongea mpaka na makanali. Na makanali siku zote, siku wote wanaturespect. Cha kwanza, mkuu wa kituo cha polisi cha Kijitonyama lazima akipita hapa atupe respect yake kama wadogo zake. Bwana vipi heshima?
Basi mimi nataka ongee na Watanzania kwa hii familia. Wewe si ni msemaji wa hii familia eh?
Ya.
Mimi nataka ongee na Watanzania.
Mimi nataka kuongea kama kwa Watanzania dadangu. Mimi ninachokiomba kwa Watanzania na kwa watu wote ambao wananisikiliza, naongea kwa watu wote, kwa familia yote, kwa mablaza ambao wanaweza kutusapoti, kwa makaka ambao wanaweza kutusapoti. Sisi watoto wa barabarani, sisi sio wezi, sisi sio majambazi, sisi sio magaidi dadangu. Sisi ni vijana ambao tuna force, sisi ni vijana ambao tuna fight.
Pitisha waone familia.
Sisi ni vijana ambao tuna fight. Hawataki.
Sisi ni vijana ambao tuna fight, hatujui kumwibia mtu, hatujui kumkaba mtu, bali tunatafuta riziki yetu ndogo ndogo. Ingawa ndio kwa hiyo kuna watu ambao ni kweli dadangu hataki kuhojiwa kwa sababu hajui faida za kuhojiwa, hajui hasara za kuhojiwa.
Sasa mimi nataka nikupe, kuna ushawahi kusikia kinywaji kinaitwa Bob Gin?
Kinaitwa Bob G.
Bob Gin.
Hapana dadangu, ndo mara yangu ya kwanza kukisikia dadangu.
Sawa, kipo kinauzwa, ni kipya pia, kipo kinauzwa kwenye maduka yote, imara kama chui wanasema. Kwa kutumia hicho uchangamshe kidogo mwili, si ndio? Au hutaki kuchangamka?
Bob. Dadangu.
Bob Gin.
Kwanza sister, hebu angalia mdogo wako ndavyo sweti. Kwa heshima. Si unajua tena ni